Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Jumapili ya 31 ya mwaka B wa Kanisa, tujifunze kusikia na kutenda, tujute dhambi zetu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tukufu. Wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Ninazokuamuru.
Wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako. Tena siku zako ziongezwe. Sikiliza basi, ee Israeli, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana.
Somo la waraka kwa Waebrania sura ya 7 aya 23 hadi ya 28. Wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku, mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi zao hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana Torati yawaweka wanadamu walio mnyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno, kiapo kilichokuja baada ya Torati, limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Neno la Bwana.
Mtakatifu ilivyoandikwa na Marko. Mmojawapo wa waandishi alifika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii: Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika Mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Neno la Bwana.
Uje Roho Mtakatifu. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Yake. Jumapili ya 31 ya mwaka B wa Kanisa, na tafakari yetu ya leo tunaambiwa Shema o Israel. Tunajifunza Kiebrania leo. Shema o Israel. Tena maana yake sikiza au sikiliza o Israel. Sasa katika tafakari kwa ujumla tunaangalia, tunaambiwa kwamba tuwe ni watu wa kusikiliza, kujifunza kusikiliza na kutenda. Kawaida katika maisha, ndugu zangu wapendwa, kama Mkristo ukiwa unatembea umeenda sokoni au sehemu yoyote ile, je, ikitokea mmoja wapo mtu akikuuliza, je, wewe unampenda Mungu? Alafu ukasema ndio, akakwambia nipe uthibitisho kwamba wewe unampenda Mungu. Utampa uthibitisho gani kwamba wewe ni Mkristo na kweli unampenda Mungu? Utampa uthibitisho gani? Sifu Yesu Kristo. Wewe jibu mwenyewe, hilo ni private question na private answer. Kwa hiyo unawezaje ukamwambia mtu kwamba wewe unampenda Mungu na wewe ni Mkristo? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba katika huko Ulaya ya Mashariki au Ulaya kwa ujumla, Shema au sala ya wana wa Israeli ilikuwa ni sala ambayo baba Wa Kiisraeli alikuwa akifundisha au akifundisha watoto wake katika familia, na sala hii ilikuwa ikifundishwa au akisali mara mbili, asubuhi na mchana na jioni kabla ya kulala. Na baba wakati wote, mama baada ya kujifungua mtoto, baba atakapokwenda kuona kachanga kwa mara ya kwanza atafungua kinywa chake na kusema Shema wa Israeli. Sikiza, Bwana Mungu wa Israeli ni mmoja na umpende Mungu wako. Ndio sala ambayo baba atatoa mdomoni mara baada ya kuona kichanga kipya. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni sala ya wana wa Israeli. Sasa kutokana na vita, tunaangalia hii Shema, kutokana na vita vilivyotokea huko Ulaya, sasa kulikuwa na rabi au rabai mkuu wa Wayahudi au Jewish rabbi. Sasa alitaka kujua wanafunzi au watoto wa Kiyahudi ambao walichangamana na mataifa mengine, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanasema kwamba wao ni taifa teule. Sasa wakitaka kujua kwamba hawa watoto wa Kiyahudi ni kina nani, wafahamu, tuwachambue. Sasa alienda kwenye grupu au sehemu ambapo watoto walikusanyika. Sasa alienda kusema hivi, Shema wa Israeli, kwa sababu watoto tayari walikuwa wameshafundishwa na wazazi hii sala. Kwa hiyo alipotamka maneno hayo, wale watoto ambao ni wa Kiisraeli walitoka machozi. Sasa wakitoka machozi, maana yake walikuwa wanakumbuka kwamba huku tuliko si kwetu, kwa hiyo inabidi turudi kwetu. Kwa hiyo aliwatambua kwamba hawa ni watoto wa Kiyahudi baada ya kusema Shema o Israel, baada ya kusema Shema o Israel. Basi sala hii tunaenda sala hii ambayo tumesikia katika somo la kwanza, somo ambalo limetoka katika kitabu cha nani? Cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na kuendelea, wewe Mkatoliki, si ndio? 6, 6 2 hadi 6. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hii sala imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu kuu ngapi? Tatu. Sehemu ya kwanza ni Kumbukumbu la Torati 6:4 hadi 9, na sehemu ya pili ni Kumbukumbu la Torati 11:13 hadi 21, na sehemu ya tatu ni Kumbukumbu la Torati 15:37 hadi 41. Kwa hiyo sala hii imegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Tatu. Lakini sasa kumbuka, wana wa Israeli walikuwa na sheria nyingi na makatazo mengi, takriban sheria 613. Sasa leo Yesu anapoulizwa, anaulizwa, anaambiwa kwamba ni sheria gani ni kubwa kuliko zote? Sasa Yesu anajibu, anakoti kile au anakwenda kwenye Agano la Kale. Nilishawahi kuwaambia kwamba katika Agano Jipya ni ufunuo wa kile kilichokuwa kimesemwa katika Agano la. Kwa hiyo Kristo anakoti, anawapeleka kwenye hii pati ya kwanza ya Kumbukumbu la Torati, hii sala ya Kumbukumbu la Torati 6:4 hadi 9. Na ndio maana ana summarize amri zote katika amri kuu ngapi? Mapendo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, alafu na jirani yako kwa kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo zile sheria zote 613 Kristo anaziweka katika makundi mangapi? Sifu Yesu Kristo. Umeelewa eh? Sasa tunaendelea. Sasa tunajifunza nini katika siku ya leo? Kwamba sheria ambazo Mwenyezi Mungu anazotupa sisi asitufungi au tuwe kama watumwa. Hapana, ni mwongozo tu katika maisha yetu. Na pia tunaambiwa kwamba tuwe ni watu wa kupenda katika maisha yetu ya kila siku. Na ukiwa unapenda kitu, kwa kawaida kile kitu utakuwa unakifanya na utawekeza. Kwa mfano, ukiwa unapenda sana pengine kumwagilia moyo, saa nyingine hata mtu anapokea mshahara anaweza kakata target kidogo, anakielekeza kwa sababu anapenda kunywa. Msifu Yesu Kristo. Sasa Kristo anatuambia kwamba of course kupenda sio mbaya, lakini tunaambiwa kwamba lazima tumpe Mungu priority, nafasi ya kwanza katika maisha, sababu hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo, Mathayo 6:21. Kwa lazima kwanza tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Na upendo ni wa namna gani? Upendo ni nini? Mtakatifu Agustino anasema upendo unafananaje? Kwa mfano, anasema upendo kwanza una mikono ya kuwasaidia wale wanaohitaji.
Una miguu ya kuwaendea wale wanaotafuta na wale ambao wanahitaji pia. Una macho ya kuona wale wanaoteseka na wale wanaotaka. Una masikio ya kusikia kilio cha wale wanaohitaji katika maisha yetu. Hiyo ndio nature ya upendo ulivyo. Kwa hiyo upendo una miguu, una macho, una masikio. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kila siku hatutasimama mbele ya Mungu kuambiwa kwamba una degree ngapi au una elimu kiasi gani au una mali gani. Tutakaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mwenyezi Mungu, tunaambiwa ni jinsi gani tulivyopenda na kuwahudumia wahitaji. Hicho ndicho kigezo na masharti ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Masomo yetu ya leo yanaweka deni kubwa sisi kama wazazi na walezi kwamba je, tunawarithisha nini watoto wetu? Wazazi au baba walikuwa ni mstari wa mbele katika kuwafundisha watoto sala. Baba katika familia, baba alikuwa ni mwalimu wa kwanza, tunasema ni katekista wa kwanza katika familia, sala. Sasa sisi wazazi tunapewa kwamba changamoto, tumewarithisha nini watoto? Je, kwenye nyumba zetu tuna TV room, tuna gym rooms, tuna mambo kedekede, lakini je, tuna sehemu ya kufanyia tafakari? Tuna sehemu ya kufanyia tafakari? Nazungumzia kina baba, msifu Yesu Kristo. Hakuna kisirani cha paka kuishi na mtu ambaye hana, ni flat. Unakuta baba mtoto amerudisha shuleni ada, anapishana naye kwa sababu anajua anapishana naye, hana stress, kwa sababu anajua akimwambia fulani habari mtoto ataingiza pa. Kwa hiyo hana habari, anapishana naye, hana stress. Lakini kuna watu wengine wenye sikitiko pia katika maisha. Kuna watu ambao wana sikitiko, kuna baba ambao wana masikitiko, nifanye nini ili mtoto wangu aweze kwenda shule, kina mama. Lakini kuna mwingine yani baba unakuta kwamba yeye ni hana sikitiko, ni flat, hana stress. Yaani mpaka mwenye kodi anakuja kudai kodi, baba ndo anajigeuza. Hatoki. Mama ndo anasema jamani, nitafanyaje? Baba ndo anajigeuza kabisa. Kodi. Wapo. Msifu Yesu Kristo. Ni stress. Na usikosee ukawa umeolewa au umeoa na mtu au kiumbe kinachoitwa Raleo Express. Raleo Express maana yake ni yule ambaye anajali tu yeye mwenyewe alichonacho. Kuna kina baba ambao wameolewa au akina mama ambao wameolewa na kiumbe kinachoitwa Raleo Express. Maana yake ni yeye tu peke yake, wewe utajaza. Mama utakuta anahangaika, nifanye nini watoto? Baba yeye hana, akishapata tayari kwa mama ntilie imeondoka hiyo. Mama asubuhi anaamka anakuambia, mume wangu jamani, mtoto amemaliza, amefungua chuo. Haya, mimi sina hela bwana. Basi tunakuombea uendako mume wangu leo angalau ufanikiwe. Haya, nitaangalia. Sasa saa 12, saa 2 asubuhi baba anarudi. Hodi hapa. Ah, leo siku ngapi huko? Sasa mama maskini amekuwa anapiga magoti huku uendako mume wangu ufanikiwe angalau tupate nauli ya kumpeleka mtoto chuo. Anakuja bila Raleo Express. Kama amri tulizopewa na Mwenyezi Mungu, jamani, tuzitumie kama nyenzo, tuwajibike, tuwe ni watu wa kusikiliza kwanza na kutenda, tusiwe ni watu wa Raleo Express.
Wote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifu vipaji kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, Ikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeo Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi na waklero wote. Kumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Na kuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia Bwana Yesu Kristo uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, Aondoaye dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Tunamshukuru Mungu kwa baraka na neema zake. Tunamshukuru pia kwa matoleo yetu ya zaka tunapoanza mwezi mwingine. Tumwombe Mungu kwa ajili ya matoleo hayo. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa. Tuketi. Niwaalike tutoe mchango wetu wa pili sambamba na zaka kwa waliokuja na zaka.
Segerea. Ametuhudumia kwa namna nyingi sana, na kila mtu ana namna yake ya kuweza kumwelezea, lakini kifupi, mimi binafsi niseme tu kwamba Padre Amadeus ni mtu mpole, lakini ni mkali pale ambapo mambo hayaendi inavyotakiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mpole lakini mkali pale ambapo mambo yale ya kiroho hayaendi inavyotakiwa. Na mimi namshukuru sana kwa sababu najua kabisa vijana wetu amewanyosha, amekuwa na charaza viboko. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo, kwa hiyo hilo kwa kweli mimi nasema ni jema kwa sababu linasaidia kunyoosha vijana wetu. Tunalalamika vijana maadili na nini, lakini kumbe tunawanyima mapigo. Baba, hongera sana, maana umekuwa unawanyosha watoto. Asante. Basi baada ya kusema hayo, sana sana tunamtakia kila la heri katika utume wake mpya, na tunasema kwamba Baba, Segerea hapa nyumbani, muda wote unakaribishwa. Wanasegerea tunakupenda sana, tunakutakia kila la heri katika utume wako huu mpya. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati tendaji, kwa niaba ya wanaparokia wote, tunakupongeza kwa huduma uliotupatia hapa, na tunakuombea kwa Mungu ili basi akuimarishe katika utume wako huko utakokuwa, ili basi uweze kutekeleza majukumu yako kwa kumpendeza Mungu. Kamati tendaji tumeandaa zawadi ndogo kwa ajili ya kumshika mkono Baba Amadeus, na muomba mtunza hazina asogeze hiyo zawadi ili tuweze kumkabidhi kwa niaba yenu. Ni kidogo. Misa ya kwanza aliongea vitu vingi, amepelekwa kule, anahitaji mambo mengi, lakini tukasema basi kidogo kidogo tunapoweza tutakuwa na support ili angalau hatimaye ile nyumba na yenyewe iweze kukaa vizuri. Kwa hiyo Baba, nakuomba tukabidhi bahasha ndogo, tunaamini itaenda kusaidia angalau kupunguza changamoto ndogo ndogo katika nyumba ambayo unaenda kuiongoza. Baba, karibu.
Mungu ni mwema na kila wakati. Mbele yetu ni Gombela au lekta wa wanafunzi kule Morogoro. Tunamfahamu maarufu kama alikuwa paroko wetu msaidizi. Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Nadhani haya yanatosha, haya yanatosha. Naomba mengi zaidi. Basi kwa vigelegele hivyo niwakaribishe sote tujongee mbele kumpongeza na kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Tuanze na walioko nje, naomba muanze kutembea mistari miwili, mtapita hapa mbele, mtatoa shukrani. Hata kama naomba kuokoa muda tupite, naomba tupite kuokoa muda.
Asanteni sana, naomba tena makofi na vigelegele vingi kwa ajili ya basi Baba Paroko atatuelekeza yanayofuata.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kabla ya matangazo machache yaliyobaki, nipende kumshukuru Mungu kipekee. Hiyo kumwaga huko hakumaanisha kwamba hatutaonana naye tena eh? Kwanza tumemwomba awe anakuja mara kwa mara, lakini zaidi sana anaweza akarudi pia kama kiongozi wetu wa kiroho kadiri Mungu anavyo tupanga kupitia viongozi wetu wa shirika. Na hivyo nimshukuru sana. Tumeweza kufanya mambo mengi ambayo yanaonekana kwa macho na mengine hayaonekani kwa sababu ni ya kiroho zaidi, kwa sababu tulifanya kazi pamoja na Father Medeus kwa miaka hii mitatu karibu na miezi kadhaa. Hatukuteteleka popote. Binafsi niliweza kufanya vizuri kazi za kusimamia ujenzi kwa sababu Father Medeus alibaki ofisini. Na mnajua katika hii miaka mitatu tumejikita katika uboreshaji wa mazingira na ujenzi mbalimbali. Na hivyo yote yamefanyika kwa kuwa ushirikiano ulikuwepo, na mawazo yake yalikuwa ni mawazo yangu na mawazo yangu yalikuwa ni mawazo yake. Na hata wakati mwingine tulikuja na mawazo tukasema hili piga huwa lazima kamati tendaji wakubali, tutahakikisha wanalipitisha tu kwa sababu tumelijadili kwa pamoja. Na hivyo tumshukuru tena kipekee Father Medeus kwa hayo. Na hiyo tunapomshukuru tunamtakia utume mwema. Sisi kama shirika mwakani mwezi wa 7 tu tuna uchaguzi mkuu wa shirika. Anaweza akarudi kama paroko, akarudi kama paroko msaidizi, ama akarudi katika shughuli zingine za kishirika ambazo zilimrudisha hapa Dar es Salaam. Yote tunamwachia Mungu na katika mpango wake. Lakini Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa, alikuona mimi nimeshaanza kutia maji. Tusikilize matangazo machache tu kwa haraka. 2025 kwa leo, kwa sababu kadiri ya Father Kashinje ambaye ndiye anayeratibu haya yote, inauzwa kwa shilingi 5,000 kwa sababu ni siku ya uzinduzi. Lakini kuanzia Jumapili ijayo na kuendelea itauzwa kwa shilingi 3,000. Chagua unanunua leo ama Dominika ijayo. Lakini ukinunua leo umenunua siku ya uzinduzi, na hivyo umeichangia zaidi shajara hii. Tunaandikisha watoto wa komunyo ya kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesikia kwenye tangazo kwamba misa Alhamisi ni saa 10. Kama kadiri tumezoea misa Alhamisi ni saa 10 na dakika 45. Lakini Alhamisi hii misa ni saa 10 kamili. Na tumesikia atakayeongoza misa hiyo ni Baba Askofu Stefano Musomba. Hayo yote yanafanyika kwa sababu ya wazee hawa wawili, Mr. na Mrs. Mwageni. Mzee Mwageni mnamfahamu vizuri, amekuwa mwenyekiti wa parokia kwa miaka mingi, lakini pia mpaka sasa tunavyoongea yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi. Mama Mwageni mnamfahamu vizuri sana, amefanya kazi za WAWATA mpaka amezeekea kule, mtunza hazina wa WAWATA na mambo mengineyo, na mpaka sasa yupo katika uongozi wa wazee na wastaafu. Wazee hawa wana miaka 50 ya ndoa. Walifunga ndoa yao tarehe 7 ya mwezi wa 11 miaka 50 iliyopita, ambao nikitazama hapa wengi wetu hatukuwepo. Wengi hapa hatukuwepo, nikiwemo na mimi mwenyewe sikuwepo miaka 50 iliyopita. Na hivyo wanamshukuru Mungu kwa miaka 50 ya ndoa. Na sawa, natambua wanaparokia wengi mpo katika zile kamati na michango mbalimbali mnashiriki, lakini nawaleta kwenu kwa sababu adhimisho la misa halina mchango, halina mwaliko kwamba wale walioalikwa tu ukumbini ndio wanakuja misa. Basi tushiriki misa Alhamisi pamoja na Baba Askofu kumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa ambao ni viongozi wetu, lakini ni wanaparokia wenzetu wanaotimiza miaka 50 ya ndoa. Pete zao tangu walipovalishana miaka 50 iliyopita hazijawahi kutoka katika vidole vyao. Nimepata taarifa mzee Mwageni jana ameshinda Kariakoo, wale jamaa wanajaribu kukata na msumeno ile pete ili aweze kubadilishiwa pete nyingine, askofu aweze kushuhudia wakivalishana kesho kutwa Alhamisi. Na hivyo yote ni katika kumshukuru Mungu. Tunawatakia kila laheri na maandalizi mema. Katika misa unaweza ukaja na zawadi ukawapa, ukumbini wataingia wale walioalikwa. Lakini misa tunashiriki sote. Karibuni sana na tunawatakia maandalizi mema wazee wetu. Tuna swala la kisukuru tayari, Baba Askofu Mkuu ametutumia mjumbe. Na katika misa hii kama kuna mtu anataka kusema neno, ushuhuda wote, neno lolote dhidi ya Father Medeus, anaweza kunyoosha. Ni kwa kifupi sana. Nafasi za watu wanne tu. Haya, anza tu na mama hapo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi napenda kushuhudia ambapo nadhani ni wengi wamenielewa. Nimekuwa kila nikitaka sakramenti ya kitubio, hata kama alikuwa amechoka, mara nyingi alikuwa ananiungamishia sakristia. Na kitu cha pili ni kila inapofika tarehe 23 mwezi wa 9, hata kama niko kwenye hali ambayo sio, lazima asubuhi nije, najua nitapata baraka ya kuzaliwa. Ni pacha wangu katika kuzaliwa tarehe 23 mwezi wa 9. Mungu akubariki sana.
Kuna mkono pale. Changamka, changamka kijana mwenye maiki. Masi aanze.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Father Amedeus kuwa miongoni mwetu kwa kipindi hicho ambacho tumejaliwa kuwa naye. Mimi nina mawili ya kumshuhudia. Moja, kuna jinsi ambavyo anafanya urahisi wa baadhi ya mambo, na kwenye kanda yangu kulikuwa na mwanajumuiya ambaye alikuwa na ratiba ngumu sana na alikuwa na sakramenti karibu zote kwa sababu ya ratiba yake ngumu, lakini aliweza kumfanyia wepesi na akapata sakramenti hizo, na sasa ni kiongozi kwenye jumuiya yetu. La pili ni katika familia ambapo mamangu mzazi sasa hivi ana miaka 93 na amekuwa anapata huduma kwa kawaida, lakini Father ameweza kumfanyia wepesi kwa kuwa naye karibu sana na kumhudumia kila mara. Na sasa bahati mbaya wazee wanaongea sana. Sasa mama ameongea naye vitu ambavyo sikutaka nilivyokuwa mtundu zamani na kadhalika. Sasa Father ana nafasi ya kuniambia niseme vile ulivyokuwa mtundu, basi huwa namuomba, namwambia Father, naomba usifanye hivyo. Lakini kwa shukrani ya mama huyo, siku ya kuzaliwa kwake alinipa shilingi 10,000, akaniambia naomba umpelekee Father Amedeus, mwambie ni shukrani yangu kwake kwa huduma anayonifanyia. Sina cha zaidi cha kumpa, naendelea kumwombea. Kwa hiyo tunamwombea aendelee kuhudumu vizuri, aendelee kwenye kazi yake mpya kwa upendo, kwa weledi kama ambavyo amefanya siku zote, na Mungu aweze kumjalia baraka tele. Atakapokuja kuwa mzee kama mzee Mwageni, basi tuwe na mengi zaidi ya kusema kuliko sasa hivi. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Kabla ya msemaji mwingine, najua Masi hajaongea vizuri, lakini Father Midosi alikuwa akifika kwa bibi pale kwa Masi, wanajifungia wanaungamishana Kichaga. Na hivyo bibi akakuwa huru zaidi kuongea lugha mama. Na watu wengine wote walikuwa wanatolewa nje, wanahudumiana, wakimaliza anatoka anarudi nyumbani. Haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi namshuhudia Baba Melusi kwa homilia. Kweli kuna siku moja amefanya ibada mpaka homilia kaja na samaki mkubwa sana. Sasa akasema samaki ametoka Moshi kweli samaki. Sasa sijajua ule samaki aliupeleka wapi. Sasa yuko Morogoro. Kwa hiyo naamini kwa ajili ya hilo, kwa sababu kweli na kwenye ibada yako ni naondoka na mang'amuzi makubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Hawa ni watatu, kuna mwingine? Sawa mwalimu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa kweli baba huwa namkumbuka tu kwenye mahubiri yake. Nafikiri kwa wanaume ametufundisha mengi. Kwanza alituambia wanaume muwe mnakunywa maji ya visima vyenu wenyewe. Nafikiri limeenda fresh. Alafu siku moja hapa akatukumbusha, akatufungua macho, kumbe wakina mama wakienda gengeni naweza kaandikiwa namba ya simu kwenye papai hapa. Kwa kweli mahubiri yake yalikuwa ni mazuri na yalikuwa yana mifano ambayo ni wazi, na siku nyingine akasema hili nalo litapita. Kwa hiyo yani ukitafakari yale mafundisho yake kwa kweli inanibariki sana. Nafikiri tutaendelea kufanyia kazi. Na akina mama aliwakumbusha kwamba msiwaruhusu akina Rukia kurukia ndevu za kina baba.
Amin.
Asante.
Haya, kuna mmoja nafasi ya mwisho labda.
Tumsifu Yesu Kristo. Ya, kwa sababu ya muda, mimi Father namshuhudia jinsi ambavyo alikuwa anapenda wagonjwa na nilishiriki naye kwenda kuwahudumia wagonjwa. Kwa kweli alikuwa akifika mgonjwa katika hali yake ya ugonjwa anabadilika, anacheka. Nimeshuhudia hilo kabisa, na alipokuwa anazungumza nao na anatoka pale anaona mgonjwa amebaki katika hali ya matumaini zaidi kuliko ilivyokuwa. Nina hakika wagonjwa wa Segerea hapo watakumisi sana baba.
Asante sana. Jamani, tuna misa zingine. Haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, mimi napenda nitoe neno kidogo. Kuna siku moja baba huyo kwenye homilia alikuwa anasema hivi, ukiona mambo yamekuzidia na ukiona kwamba hamna haja nayo, vunja tanga.
Kwa kweli nimekumbuka yale maneno yake, nikajisikia amani, nikajisikia furaha, na ninamwombea Mungu katika maisha yake yote azidi kumwelekeza katika mafundisho ya kutufundisha sisi. Tunajua wazi ni mtu wa Mungu, ameteuliwa rasmi na Mungu, si mwanadamu aliyemteua. Na ndio maana hata kama tukihuzunika, hatuhuzuniki, lakini tuna hamu ya kusikiliza sauti yake na mafundisho yake siku hadi siku, saa hadi saa. Lakini tunamwombea kila laheri katika utume wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi ambao wametushirikisha kwa sababu ya muda. Najua tunaweza tukasema mengi, lakini nimetoa tu nafasi ya watu wanne watano kabla hatujampa nafasi Father Amadeus ili anaposema awe amesikia walau machache kutoka kwa baadhi yenu. Karibu Baba Amadeus kwa neno na baraka.
Kristo. Haya, msifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi zaidi ya kusema ila tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai pamoja na parokia yetu. Nilijitahidi kwa kadiri niwezavyo kuwatumikia, sio nguvu zangu, ni nguvu za Mungu. Pale nilipoweza kufanya basi nilifanya kutokana na mang'amuzi na msaada wa Roho Mtakatifu na baba paroko, tumefanya naye kazi nzuri yani, sijui kama nitakaa nipate pengine mtu wa karibu mwenye kunipa nafasi kama yeye. Lakini basi baba, nakushukuru sana, umenifundisha mengi.
Amen.
Na
Lakini tulikuwa tunakutana Simba na Yanga ikicheza, hapo tulikuwa tunakaa vizuri zaidi. Usisahau kuambia na Wakristo hilo. Haya baba, karibu, endelea.
haya, pamoja na kamati tendaji ya parokia, nawashukuruni sana, halmashauri ya walei na waumini wote kwa sala zenu. Ni nyie mmenifanya kwamba nikaweza kufanya utume nisiwale kondoo. Basi niendako basi niombee niweze kufanya kazi hiyo. Ni nakaa na vijana, ninawaamisi kweli yani, kule vijana wako 8, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili niko ndani. Kwa mnaona mkono tayari nilikuwa nacheza mpira umepenguka kidogo alama. Kwa hiyo basi ndio kazi ya utume, nitawaamisi sana, lakini zaidi kule kukame kweli Morogoro, kwa mje mtutembelee. Na kule mnajua kwamba ili nisiboreke nahitaji kuwa kufanya kazi, sababu nikikaa tu ndani mimi kijana bado, hii kazi ni ya wazee.
Mbona unamwangalia paroko?
Hapana, ile kazi ni ya watoto. Naamka asubuhi natafuta mtu wa kusema bwana, jamani kutembelea wagonjwa sioni, kwa hiyo inabidi nanyoosha tu, naandika vitabu, lakini bado basi ila ili basi nisiboreke. Unajua eti tutasikiaje kwamba Amadeus kavua kanzu kafanya nani huko? Tutasikiaje? Si vibaya? Vibaya. Kwa sasa ili niweze niwe busy kidogo, nimeanza, lakini mimi sijui mambo ya misugusugu, sijui huyu hapa ndio alikuwa anafanya. Mimi nilikuwa nakaa ofisini tu. Na ndio maana nawafahamu wengi, yani kutoka hapo mpaka huko nawafahamu. Lakini sasa nawaombeni mnisaidie ili niweze nikanunua simenti, sijui nini tena, mchanga.
Unaona hiyo ndio athari za kukaa ofisini sana bila kushughulika na mengine. Namrahisishia kuelezea. Kule ameanzisha miradi midogo midogo, ameanza ufugaji wa nguruwe, kuku, ng'ombe. Kwa hiyo sasa hivi anajenga mabanda. Kwa hiyo anataja vitu kama simenti, mchanga, tofali, kokoto, misumari, mbao na mengineyo mengi yanayofanana na hayo, kwamba asaidiwe pia katika miradi yake hiyo.
Haya, asante baba paroko. Umeona? Kwa basi na simu hapo. Toeni simu na hapa namba yangu, lakini usinipigie usiku. Maana yake unanitumia tu. Kule simenti mfuko mmoja 17,500. Lori moja la mchanga 200,000 sijui na ngapi, sijaulizia. Ila basi mnitumie.
Haya, ameruhusu mwashe simu awatajie namba kwa wale ambao bado hamjazisave vizuri.
Msefu. Haya ni 0762 0762, haya, alafu 22 41 46, 0762 22 41 46. Kwa hiyo ukipata tu usinipigie simu, wewe nirushie tu. Kama unataka kunisalimia mchana. Father, mimi ni muumini wa Segerea na kusalimia na kupa hai. Ukienda Dodoma kwa pitia pale 88 shuka, tutakuja kukuchukua, unapumzika, unalala.
Hata kama godoro ni nani, utalala tu na wewe uone, afu unaondoka. Lakini namshukuru, nitazidi kuja kama nikialikwa, lakini nitakuja kama mwalikwa, sio paroko msaidizi tena. Kwa asanteni na tuombeane. Chao. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Muwe na Jumapili njema na tuonane Mungu akipenda.